Makamu wa Rais wa Kenya William Ruto Jumanne hii alijikuta akitokwa na machozi wakati wa maombi maalumu yaliyofanyika nyumbani kwake huko Karen, Nairobi. Kwenye video fupi iliyosambaa mtandaoni, Ruto anaonekana akilia na machozi yakimwagika. Zinasikika sauti za watu wengine wakiimba wimbo wa kuabudu. Pia kwenye video hiyo anaonekana mkewe Rachel ambaye anaimba pamoja na mumewe. Ibada hiyo iliyoongozwa na Askofu Mark Kariuki wa Deliverance Church International ilihudhuriwa pia na viongozi wengine wa chama cha Kenya Kwanza Alliance. Kwenye ibada hiyo, Ruto aliwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuchagua viongozi sahihi. Maombi hayo yamekuja ikiwa zimesalia siku 6 tu hadi siku ya uchaguzi mkuu nchini humo. Ruto anachuana na Raila Odinga wa chama cha Azimio la Umoja kuwania nafasi ya urais. Wagombea wengine ni Profesa George Wajackoyah wa chama cha Roots pamoja na David Waihiga Mwaure wa chama cha Agano. Odinga ameonekana kuwa mgombea anayekubaliwa zaidi na rais aliyopo madarakani Uhuru Kenyatta, ambaye siku za hivi karibuni amerushiana maneno hadharani na makamu wa rais Ruto. Wakati Ruto akimshutumu Kenyatta kuwa ni msaliti na asiye na shukrani, Kenyatta yeye amemshutumu mwenzake kuwa sio mwaminifu na ana uchu wa madaraka.